Mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, nataka nikupe siri ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Ukiona moyo umeharibika na maisha yako yanaharibika, ukiona moyo umebeba watu, jua hautopata furaha hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tunajikuta tumebeba watu kuliko mafanikio, tumebeba watu kuliko Mungu, tumebeba watu kuliko mipango ya mafanikio hapa duniani. Maisha yako lazima ujue kwamba kuna vitu ukivibeba kwenye moyo wako, si kusema unakuwa salama, bali unajiweka kwenye majanga yasiyokuisha. Nataka nikuulize hivi kwamba ni lini utamwachilia adui yako? Ni lini utamwachilia ndugu yako? Ni lini utamwachilia yule mtu ambaye amekupinga kwa muda mrefu? Ni lini utamwachilia bosi wako? Ni lini utamwachilia mtoto wako anayekutesa? Ni lini utawaachilia watu na vitu vyote vinavyokunyima furaha hapa duniani? Leo tengeneza moyo wako, pachika Roho Mtakatifu ndani yako aweze kukukumbusha, kukuongoza na kukuweka salama. Wengine wanawaza magari, wengine wanawaza mashamba, wengine moyoni mwao wanagiza. Lakini wewe kwa nini leo usipande chemichemi ya uzima wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Mungu mwenyewe anasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima, ukisoma kitabu cha Mithali. Lakini leo nataka nikuulize, ni lini utaanza kupanda chemichemi za uzima kwenye maisha yako? Leo ukitoa kila chochote kisicho cha kimungu ukaweka Roho Mtakatifu, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.